Libarikiwe, ziachiliwe. Jina la Bwana libarikiwe. Baraka zako ziachiliwe, sishangaze waganga na wachawi. Baraka zako zifike, sishangaze manabii wa uongo. Baraka zako zifike, ushangaze wale majirani ambao wameishi wakikuinukia. Jina la Bwana libarikiwe. Bible inasema hapo 45, yote nimeshika mkono wake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ningekuwa wewe ningainua mkono nimwambie Bwana nishike mkono. Wale watu niliwaona mbele yangu nilidhani watanishika mkono, lakini wakati nilifika mahali kuna utelezi waliachilia mikono yangu. Bwana nishike mkono, baba yangu nishike mkono, baba yangu nishike mkono. Ninaomba Mungu akushike mkono, ninaomba Roho Mtakatifu akushike mkono, ninaomba Roho Mtakatifu akushike mkono. Kwa hiyo kitu ambayo iko mbele yako, kwa hiyo ambayo project iko mbele yako, Roho Mtakatifu akushike mkono. Mahali utakaenda ukafaulu, mahali utakaye ladi wa kukubali, chochote diru zote utakaye make, wende ufaulu katika jina la Yesu. Walikuachilia wakati ulifika mahali kuna utelezi. O mama, walikuachilia tu, walikuona na wakakuachilia. O, walikuachilia ndugu mahali kulikuwa na utelezi. Wale watu uliona mbele yako ukadhani ya kwamba watakushika mkono, hao watu walikuachilia. Na ndiposa Bible inasema yote nimeshika mkono wangu, nitaenda naye, nitampeleka mpaka mbele ya malango, na huyo mtu ataweza kufaulu. Naongea na roho, naongea na nafsi iko ndani ya nyumba ya kwamba hii ibada kuna watu Roho wa Mungu wanashika mkono, kuna watu Roho wa Mungu wanashika mkono. Ulikuwa umeachiliwa, walikuachilia, walikuacha kwa jangwa, umekuwa kwa jangwa kwa muda, umekuwa kwa jangwa kwa muda. Oh, Roho Mtakatifu, shika mtu mkono nyumba hii. Kuna watu wako tayari, kuna watu wako tayari. Uliniambia kuna watu wako tayari, kuna vijana wako tayari, kuna mama wako tayari, oh, kuna wazee wako tayari, kuna watumishi ndani ya nyumba wako tayari leo.